Mambo, hongera pia kwa ubingwa wa ligi kuu ya wanawake siku hii ya leo.
Safi.
Simba Queens mnakabidhiwa kombe lenu kwa ushindi mnono wa magoli 3 dhidi ya Geita Gold Queens.
Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeimaliza salama wasalmin safari yetu, na tunawapongeza wachezaji wetu wote wa Simba Queens wakiongozwa na benchi la ufundi Mwalimu Juma Mgunda pamoja na msaidizi wake Mwalimu Musa Hassan Mgosi. Wamekuwa na msimu mzuri sana tangu kuanza kwa ligi ya wanawake msimu huu. Kwa upande wa Simba Queens imekuwa ni burudani siku hadi siku. Hakuna hata siku moja ambayo Simba Queens tumeshikilia roho na hakuna hata siku moja ambayo Simba Queens tumekwazika. Simba Queens imekuwa ni burudani, burudenga mwanzo mwisho. Kila siku ilikuwa ni siku kuu kwa upande wa Simba Queens. Tangu tumeanza kampeni ya msimu huu kwenye michuano ya Ngao ya Jamii, Simba Queens walifanya maajabu makubwa hapa hapa katika uwanja wa Azam Complex. Na leo mechi ya 18 Simba Queens tunarejea tena hapa katika uwanja wa Azam Complex, tunapata ushindi na tunakabidhiwa ubingwa. Tunakabidhiwa ubingwa baada ya kucheza michezo 18 na tunaondoka na unbeaten. Ushindi mabao 16, ushindi wa 17 na sare mechi moja. Kusema ukweli ni kazi kubwa ambayo wameifanya Simba Queens, tunawapongeza hapa kubwa sana. Kwa kipekee kabisa tunampongeza Mwalimu Juma Mgunda. Yalikuwa ni maamuzi magumu kumleta Mwalimu Juma Mgunda kwenye Simba Queens, na yeye mwenyewe mwanzoni hakuwa anataka kwa sababu hajawahi kufundisha soka la wanawake. Baada ya kuzungumza naye kwa sana na hatimaye akakubali na akaichukua Simba Queens. Yale maamuzi ambayo tuliyafanya miezi 8 iliyopita yamekuja kutupa hii leo baada ya Mwalimu Juma Mgunda kuwapa Simba Queens ubingwa wa ligi kuu ya wanawake, na inadhihirisha kwamba Simba Sports Club kwa maana ya bodi ya wakurugenzi pamoja na management tulifanya maamuzi sahihi ya kumchukua Mwalimu Juma Mgunda na kumleta kwenye timu hii, licha ya kwamba hakuwa na uzoefu na soka la wanawake na yeye mwenyewe hakuwa tayari mwanzoni, lakini baada ya kuzungumza naye akakubali, akachukua kazi na amekuja kudhihirisha yeye ni mwalimu mkubwa, ni mwalimu mzuri, ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi katika mazingira yoyote na timu yoyote akafanya vizuri, ili mradi tu ni timu ya mpira wa miguu. Mwalimu Juma Mgunda ukimpa kazi anaifanya ipasavyo. Tunao furaha kubwa hii leo sisi kama Simba Sports Club, na Simba Queens ni moja kati ya brand ama bidhaa za Simba Sports. Kwa hiyo bidhaa yako ikifanya vizuri sokoni ni jambo la kujivunia, ni jambo la kufurahi. Hakika leo wana Simba tuna furaha kubwa kweli kweli.
Ahmed, mliwezaje kuhandle pressure iliyokuwa katika upande wa wanaume ikashindwa kuathiri upande wa wanawake?
Ya, tumeweza kwa sababu wa huko wa huko wa huko wa huko, japo wasimamizi ni wale wale, na mara nyingi huwa tunawaambia ya kwamba ninyi ndiyo faraja ya Simba kwa ujumla. Kwa hiyo hakikisheni mnafanya kila linalowezekana. Hata baada ya Simba senior team kupoteana, tukawaambia Queens, nyinyi ndiyo faraja ya taasisi yetu, nyinyi ndiyo faraja ya mashabiki wetu. Inawezekana isiwe ni faraja ya kusatisfy mioyo ya wanasimba wote, lakini walau inapunguza kidogo machungu. Leo hii kama tungekosa bingwa, manake machungu yangekuwa maradufu kwa wanasimba kwamba hata huku tumekosa, lakini kejeli zingekuwa nyingi kwa management na bodi ya wakurugenzi. Jamani, hata hiyo mmekosa. Kwa hiyo kuchukua ubingwa ni jambo kubwa na haikuweza kuathiri kwa sababu Simba Queens ina utawala wake na Simba senior team ina utawala wake, japo wasimamizi wa juu ni wale wale.
Ahmed, pengine waendelee kumuona Juma Mgunda akisalia katika kikosi cha Simba kwa msimu ujao.
Maamuzi ya bodi ya wakurugenzi ndiyo ambayo yataamua nini na nani kiwe wapi baada ya msimu ujao kuanza. Tuwe na subira.
Pengine mara baada ya kwa Simba Queens kutoa ubingwa huu rasmi, sasa wamekata tiketi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Mipango imekaaje?
Kabla ya ligi ya mabingwa, kwanza tunatakiwa kuqualify CECAFA, na mwaka huu inafanyika Ethiopia. Kwa hiyo andaeni nauli ndugu zangu waandishi wa habari, tunakwenda Ethiopia.
Unapajua Ethiopia wewe? Kuna wanawake wazuri vibaya mno Ethiopia huko. Ni karibu na Eritrea. Ndio Simba Queens tunakwenda huko kwenda kushiriki michuano ya CECAFA. Mara ya kwanza sisi baada ya michuano ya CECAFA kuanzishwa tulichukua ubingwa hapa hapa kunako uwanja wa Azam Complex. Msimu uliopita hatukupata nafasi ya kushiriki CECAFA kwa sababu hatukuwa mabingwa. Safari hii tunarejea tena kwenye michuano ya CECAFA, na safari hii tunarejea kwenye michuano ya CECAFA tukiwa na timu bora vibaya mno, tukiwa na timu nzuri vibaya vibaya. Maana yake ni kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya CECAFA. Hakuna timu yeyote ukanda huu wa CECAFA unaweza ukaikaribia japo kwa ukaribu Simba Queens. Tafsiri yake ni kwamba tiketi yetu ya kwenda kucheza ligi ya mabingwa kwa upande wa wanawake iko very clear.
Na mpaka sasa hivi tayari tunaweza kusema Simba Sports Club kwa ujumla imetamatisha misimu na mechi zake zote kwa upande wa wanaume pamoja na wanawake. Pengine kitu ambacho kinafuata hivi sasa na kile ambacho likiposti thank you za baadhi ya wachezaji.
Ya, kama taasisi bado hatujamaliza pilika pilika, na hapa ningependa kuwaomba ndugu zangu waandishi wa habari sasa tugeukie ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Huko bado shughuli pevu kweli kweli haijamalizika. Tunaongoza ligi na malengo yetu ni kuchukua timu ya John Bocco. Unajua wewe timu ya John Bocco ina hatari hiyo kaka, inafunga kila mtu.
Hapa
Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaomba support ndugu waandishi wa habari kuitangaza ligi hii ya vijana ya chini ya umri wa miaka 17. Na timu yetu uongo inapiga mpira mkubwa kama ile academy ya Barcelona La Masia inapiga mpira mnene vibaya mno.
Lamasi.
Kwa hiyo ndugu zanguni waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mje muone vijana wetu wa under 17 wana balaa kubwa vibaya mno. Sasa hiyo ndio taski ambayo tumebaki nayo sisi kama Simba Sports, tumalizane na hao. Lakini wakati hayo yanaendelea, sasa kurudi kwenye swali lako, jambo ambalo liko mbele yetu hivi sasa ni maboresho ya Simba Senior Team, na kuanzia Jumatatu insha Allah, sema insha Allah, kuanzia Jumatatu tunaanza kutangaza maboresho ya kikosi chetu cha Simba Senior Team, na tunaanza na kuwaaga wale wote ambao hatutaendelea nao kwa msimu unaokuja, na baada hapo tunakuja kuwatangazia wale wote ambao wameongeza mikataba, na mwisho kabisa tunakuja kuwatangazia wale wachezaji wapya ambao tumewasajili. Unachopaswa kufanya mwana Simba ni kumiliki Simba app yako. Taarifa zote za masuala ya usajili zitakuwa zinapatikana kwenye Simba app. Mwenye Simba app ndiyo atakayewahadithia wenzie nani ameachwa Simba Sports Club, nani amesajiliwa Simba Sports. Si mmenielewa?
Bwana, wachane na tetesi tetesi.